Jamani, katika wanawake walio na bahati na mimi nina bahati jamani. Asante sana mpenzi wangu kunichagua kuwa rafiki wako wa maisha au mwenzi wako wa maisha jamani. Najisikia faraja sana. Maana jamani, wasichana wengi siku hizi wako single, hawaolewi. Yaani mimi mwenyewe najiona mwenye bahati kwa kweli. Asante sana kwa kunichagua na siku ya leo jamani ni siku yangu jamani ambayo sitakuja kuisahau kwa sababu unanipeleka amini nakupeleka kwa wazazi wangu. Yaani mpaka nimechanganyikiwa nadhani unanipeleka kwa wazazi wako. Lakini babe, haitachukua muda, si utanipeleka kwa wazazi wako pia eh?
Mpenzi wangu Jeni, hata usijali kuhusu wewe kukupeleka nyumbani kwetu, mbona hilo limeisha? Yaani ni lazima ha? Yaani kweli wewe unipeleke kwenu kweli ukanitambulishe kwa mzazi wako, alafu mimi eti nisikupeleke nikakutambulishe kwa mzazi wangu? Lazima wote kila mmoja apeleke mwenzie kwa mzazi wake. Hii ni raundi ya kwanza ndo tunaanza kwenu, alafu raundi ya pili ni baada tu tena ya wiki, unaweza hata tutamaliza hata mwezi, baada tu ya wiki hii tu, wiki ijayo tu, weekend nyingine hapo ya Jumapili ninakupeleka kwa wazazi wangu. Japokuwa mimi kwa kweli nyumbani kama wewe ulivyoniambia nyumbani kwenu nitamkuta mama tu, baba alishafariki. Hata mimi pia utamkuta mama tu. Babangu mimi yupo hai, lakini yule ni kimama mbwinyo, maana alikimbia familia tokea zamani huko. Kwa hiyo na nasikia yuko hai huyo Firauni, lakini achana naye, maana huyo siwezi kukupeleka kwake. Kwa hiyo na wewe pia utamkuta mama na nitakutambulisha tu vizuri na ndugu zangu wengine utawafahamu. Hilo ondoa shaka kabisa.
Jamani, asante sana mpenzi wangu Kimaro. Asante sana baby. Tumeshakaribia, ni hapo tu unakuja kulia nyumba ya kushoto. Karibu sana mpenzi wangu. Kimaro, karibu sana, hapa ndio nyumbani kwetu na huyu ndiye mamangu mzazi ambaye ndiye nilikuwa nataka nije nikutambulishe kwake. Karibu sana Kimaro, jisikie uko nyumbani. Kimaro, karibu sana nyumbani. Nilishapata taarifa zako. Kwa kweli nilikuwa na furaha sana kwamba nije nikuone kwa kweli. Karibu sana. Kwa kweli imekuwa siku nzuri sana kwa kweli kwa wewe kufika hapa nyumbani na tunakukaribisha kwa moyo wa mkunjufu kabisa, moyo wa dhati. Karibu sana na ujisikie uko nyumbani, na ujisikie tu huru kwa kweli kuzungumza na usijisikie vibaya kwa kweli kutamka chochote kile kwa mama. Mimi ni mama mzazi, lakini mama ambaye ni rafiki tu. Wala hata usijali mwanangu, karibu sana.
Awali ya yote kwa kweli mna nyumba nzuri na kwa kweli asanteni sana kwa kunikaribisha na asanteni sana kwa kukaribisha huu mzuri. Jamani nawashukuruni sana. Lakini sitakaa sana kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale, kwa sababu tayari tumeshafahamiana mama. Mimi naitwa Kimaro Kimambo Masawe. Ninafanya shughuli zangu kwa kweli kwenye nani za kiserikali. Kwa hiyo nimeajiriwa, mimi ni afisa. Ninashukuru sana kwa kuletwa hapa kutambulishwa, na kwa kweli tutaendelea kupanga mikakati mingine inayoendelea, na naamini kabisa kwamba baada ya hapa mikakati mingine tu ya utambulisho sasa rasmi wa kuja kuleta vingine vinavyohitajika.
God have mercy upon us.
Kwa kweli mama, kwa kweli tutaendelea sasa kuendelea kufahamiana zaidi, lakini nadhani kwa sasa mimi nafurahi sana na nashukuru sana kwa kufahamu mama, asante sana.
Mama, kama nilivyokuambia, huyu ndo mchumba wangu sana, anaitwa Kimaro na ameshajitambulisha anaitwa Kimaro, na process kama hivyo alivyosema, kwa kweli tuna process ya kutaka kufunga ndoa mama. Kwa hiyo naamini tutapata mibaraka yako kutoka kwako tu, na next time atakuja sasa na ndugu zake. Nadhani vitu vingine mama wewe unavijua tu, unaweza ukampa tu mwongozo na mambo mengine yakaendelea. Kwa kweli mwanangu, hongera sana. Kwa kweli nakupa hongera kubwa sana sana tena sana. Hongera sana mwanangu. Process zinazofuata tu hapa ni yeye kuja na wazazi. Aje tu na wazazi, na kama ni wewe kwenda kutambulishwa kwao, hayo ni mambo yenu sasa na ratiba zenu, lakini mimi ninavyojua tu ni yeye kuja na wazazi, na masuala ya mahari tutapanga mimi na wazazi wake, maana hayo hatuwezi kupanga nyinyi mkiwepo hapa wala yeye. Mimi siwezi kuzungumza naye yeye kuhusiana na mambo ya mahari, nitazungumza na wazazi wake, tuta arrange vizuri na process zingine zitafuata baada ya yeye kuja na wazazi wake. Kwa hiyo mimi nadhani ni hilo tu, wao waka arrange tu watakuja lini na wazazi wake, then mambo mengine yataendelea. Karibu sana jamani, Kimaro na mwanangu, hongera sana.
Basi hilo limeisha mama. Hiyo process nyingine ya kuja na wazazi hiyo sasa nadhani ni ya muhimu zaidi. Hiyo tutaitekeleza tu ndani ya baada ya wiki ijayo, maana wiki ijayo tumepanga na Jeni tutaenda na nitaenda kumtambulisha Amini nyumbani kwetu. Alafu baada ya hapo nadhani sasa baada ya kumtambulisha sasa nyumbani kwetu, nadhani hiyo process sasa ya wazazi kuja hapa itafuata, na mimi nitakupa tu muda na tarehe ambayo tutakuja hapa. Nadhani hata Jeni pia yeye mwenyewe nitaongea naye na mambo yote yatakaa sawa tu. Basi jamani, mimi nawaombeni kwa kweli niwaache, maana ninakimbizana na muda kidogo. Samahani sana mama, ninaomba tu niwaache ili niwahi kidogo.
Sawa mwanangu, haina shida, wewe tu unaweza ukaenda. Karibu sana, hapa ni nyumbani. Usiache siku nyingine kuja sasa, usianze kuleta leta uoga. Siku nyingine tu hata wewe mwenyewe tu unakuja unasalimia, hapa ni nyumbani. Tunakukaribisha sana, karibu sana mwanangu. Haya mama, ngoja tumwache tu aende, maana kwa kweli hata mwenyewe alikuwa ananiambia kwenye gari kwamba alikuwa anawahi kidogo.
Kuna sema alikuwa anakimbia moja kwa sababu bado mambo ya kazini tena, si unajua tena mambo ya bosi tena, anawahi tena sehemu nyingine tena akafanya kazi za watu. Acha tu tumwache mama aende ili asije akapata tabu kazini. Mimi nadhani tu tungempa tu muda tu akimbie mara moja.
Haya mama, basi mimi ngoja nitoke niende. Asanteni sana jamani, Mungu awabariki sana.
God have mercy upon us.
Amina, na wewe pia. Amina mwanangu, na wewe pia Mungu akutunze na akulinde. Uende salama eh?
Asante sana mama.
Three sisters, single forever. He, mwenzetu vipi? Wajeni, una matatizo gani? Mbona tunasema salamu yetu hata ujibu? He? Kwani kuna nini? Three sisters, single for
God have mercy upon us.
Jamani. Kwani wewe leo una nini wewe? Kwani wewe umoja wetu hujui?
Wetin be this?
Jamani.
Wetin be this?
Siku zote wewe ndio ulikuwa unashadadia na kuambia sauti kubwa kuliko watu wengine wote hapa tuliokaa hapa. Unajibu kabisa single forever. Sasa hizi mbona kigumizi? Hiyo single unahitaji yenyewe forever. Unaanza kugunaguna nini? Kwani shida mwenzetu? Tuambie kuna matatizo gani? Kwani kuna tatizo limetokea? Ndio tuambie shosti yetu nini tena kimemkuta? Maana he jamani, ghafla tu tunasema three sisters. Nashangaa mtu anaguna single single nini sasa? Sema kilichokukuta nini mwenzetu? Kwani shida nini? Jamani shoga zangu, mi naombeni tu jamani, mnisamee, sijui mniwie tu radhi yani kuna jambo tu limejitokeza, najiona tu sima kuna three sister nini hilo agano letu la forever naona linanishinda nini hiyo nini hiyo single sasa.
God have mercy upon us.
Yani hapa jana nimetoka kutambulisha mpenzi wangu nani yule Kimaro Mona Lisa, si ulinikuta naye? Ulinikuta naye restaurant. Sasa ndo huyo nani amekuja kujitambulisha jana, tunafunga ndoa. Hiwe jini wewe vipi? Kwa umeamua kutusaliti? Ha?
Jesus, Jesus, Jesus.
Huyu vipi huyu? Kwa umeamua kutusaliti kabisa mashoga yako. Jamani, kwa mashoga zako yani unatuona sisi kama wapumbavu. Kwani sisi hatukutani na wanaume? Kwani sisi hatukutani na wapenzi huko kwamba wanataka kutuoa? Hapo je ni wewe? Acha dharau, unajua wewe. Huu ni umoja wetu, tumeshakubaliana. Ni single forever. Wewe mwenzetu vipi? Yaani hiyo sisi hatuwezi kukukubalia. Hapo ni hivi, uende ukampiga chini huyo mwanaume fast, tuendelee na umoja wetu.
God have mercy upon us.
Chai, chai, there is God o.
La sivyo, tunakutenga eti. Sema wewe Mona Lisa, maana nikisema mimi Aisha nakwambia nitaonekana mdomo. Hi, huyu mwenzetu si nini kimemkuta?
Wetin be this? Wetin be this?
Hivyo je, nini kimekukuta mama? Ha?
Jesus, Jesus, Jesus.
Uje, yani wewe ndio ulikuwa unaonekana uko strong kweli kwenye huu umoja huu. Wewe ndio ulikuwa unaonekana single fulani hivi, yani forever forever ile kweli kweli ile forever kindakindaki. Ha? Sisi huu vipi? Useme wewe Aisha, ha? Mimi mwenyewe Mona Lisa na shanga. Jamani mashoga zangu. Jamani msinifanyie hivyo. Jamani.
God have mercy upon us.
Tusikufanyie hivyo ya nyokwe. Wewe moja kwa moja tunakutoa kwenye umoja wetu bwana. Hatuwezi kuhifadhi wewe mtu kama wewe. Na ushoga ndio unafia hapa hapa. Yaani ukinunua tu kwato lako ukiondoa hapa. Ni hivi, usije ukakanyaga tena hapa. Moja na mbili, namba zetu ufute. Na sisi huku tunakublock, sawa? Na hiyo ndio habari tunakupa. Huwezi kurudi kuwa single forever, nenda zako. Yaani hiyo ndio hivyo ilivyo.
Jesus, Jesus, Jesus.
Ni single forever au forever, nenda zako kaendelee na mambo yako huko ya ndoa na usitujue tena milele.
God have mercy upon us.
Basi jamani, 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 basi, basi. Jamani, mimi kuondoka ni single forever siwezi kwa kweli. Kuacha nyie three sisters kwa kweli hapana, bora nife. Sasa tufanye hivi. Mimi kwa kweli naenda kumpiga chini. Kesho namwomba kikao tu cha ghafla jioni, naenda naye restaurant na nampiga chini jamani. Tunaendelea single forever, single forever. Hayo sasa ndo maneno ya kuzungumza hayo. Sasa hapo ndo umefika kwenye hitimisho au tamati inayoeleweka sasa. Hayo ndo mambo. Sasa kesho tunataka feedback hapa. Yaani tunataka tuelewe nini kilichoendelea. Upige chini, upige chini kweli. Kikao kinachofuata single forever baby.
God have mercy upon us.
Mpenzi wangu Jeni, mbona umenishtua sana? Nini tena shida? Mbona ghafla hivi? Alafu tulikuwa tumeshapanga kwamba leo ni siku ya kukutana kuelekea moja kwa moja kwa wazazi wangu. Alafu umeniambia tusiende, tuje kwenda restaurant kwanza, kuna mazungumzo ya muhimu sana. Kuna nini tatizo kwani?
Kwa kweli hata sijui nianzie wapi. Yani jamani.
Mpenzi wangu Jeni, hata usiwe na wasiwasi jamani. Wewe usiseme chochote jamani. Mimi si mpenzi wako jamani. Tumeshaenda nyumbani kwenu. Mama yako ameshanipokea vizuri. Hapa alipo anasubiria tu ndugu zangu wiki inayokuja hapo. Nimesema hata mambo yasichukue muda mfupi. Wiki inayokuja tu hapo Jumapili. Leo Jumapili tunaenda kwetu. Tukitoka kwetu Jumapili inayokuja wazazi wangu waje kwenu. Sasa tena mbona unaniambia tena hujui pa kuanzia? Kwani kuna nini kimetokea? Si useme tu.
Kimaro, naomba tu unielewe kwa kweli, kwa hili nitakachokwambia, naomba tu ulipokee kwa mikono yote na unielewe, usinichukie, sawa?
Mbona hilo neno la mwisho hilo lenye chuki hilo ndo limekuwa kama vile limekuwa bolded alafu likapigwa mstari alafu likagonga limelewa na msumari ikakapo juu zaidi ya wengine wote. He? Kuchukiana tena? Jamani, mimi siwezi kukuchukia Jeni. Kwani kuna nini tena jamani? Mbona hiyo chuki tena imewekwa mbele hapo inamalizia ndo kama vile ndo nukta sijui ndo kituo cha kumalizia sentensi. Mimi siwezi kukuchukia. Kwani kuna shida gani? Wewe nenda kwenye point tu zungumza.
Kimaro, mimi na wewe tena basi. Mimi kwa kweli nimeona tu tusitishe haya mambo ya ndoa na mahusiano. Mimi kwa kweli nataka tu kuendelea kuwa single kuanzia sasa.
He?
God have mercy upon us.
Wewe Jeni, umekutana nini tena? Kuna shida? Kwani unasitisha? Kwani kuna nini?
Wewe bwana, lipokee kama lilivyo. Nimeshakwambia siwezi tena kuendelea na masuala ya mahusiano wala ndoa. Sawa, wewe elewa masuala ya kujua kwa nini sijui nini, hayo hayakuhusu wewe. Mimi hayo ni maamuzi yangu na nimeamua kutoka moyoni. Kuanzia hapa basi.
God have mercy upon us.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Three Sisters.
God have mercy upon us.
Mimi naona kwanza tuachane na hiyo salamu shoga yangu. Jamani shoga yangu vipi tena mbona ghafla? Yaani hapa shoga yangu nimekuja na habari ambayo hata sio nzuri. Yaani sio hata utanielewa, sijui utachukuliaje mwenyewe. Maana yani hata pa kuanzia sielewi. Yani
Wetin be this? Wetin be this?
Na kwanza hapo hapo, maana hata sikuelewi. Ilitakiwa leo tukutane wote watatu. Mwenzetu nani yuko wapi? Aisha, mbona hajaja? Mona Lisa, kwani kuna nini? Mbona sikuelewi? Kwenye kutokunielewa hapo hapo ndo nitakapoanzia shoga. Yaani huyo Aisha huyo kesho anaolewa. Tunajua nile neno Aisha, jina Aisha ni Muislamu mwenzetu. Kesho anaolewa, ndo amkeka chap chap anaolewa kesho.
God have mercy upon us.
Hiyo ndo habari ilikuwa imenikabakoa mwenzangu, yani ndo ilikuwa imenishikilia kwenye kwapa, kila nikitaka kuitoa na kuimeza siiwezi. Sasa umeniforce wewe, umechanganyikiwa wewe, na hiyo salamu ulivyoitoa sasa ndo kabisa nikanivuta hicho kidude kikajikuta kimetoka.
Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Kidude chenyewe ndo hicho, Aisha kesho anaolewa. Yaani hapa ndo basi tena hivyo, mwenzetu kwenye Three Sister hayupo. Amesema hivi, hata kuja, hataki kuja kutuaga. Amesema hataki kujua cha nini wala cha nini. Tumfukuze, tumbloku, tumfanyeje, ye hajali. Aya basi Mona Lisa, maana hiyo sio kesi tena. Yesi kashaamua mwenyewe kuolewa na kutoka kwenye Three Sister. Sawa, sisi tubaki two sisters, alafu tukitoka hapa sasa tunamtafuta mtu mwingine wa kuendelea na kutaka kuendelea na usingo, tunamuingiza, tunakuwa Three Sister tena, tunaendelea na chama chetu kama kawaida.
God have mercy upon us.
Kwa hiyo hapa sasa salamu tunaipunguza kidogo. Two sisters. Shoga yangu mimi salamu sasa nikiisikia, nasikia kama vile mdomo mchungu, alafu masikio kama vile anawasha na kama anataka kuziba. Mona Lisa jamani, nawe mbona mimi sikuelewi? Yaani leo umekuja kivingine vingine, yaani Aisha hajaja. Okay fine, kama kuolewa zake kesho. Sasa wewe naye nini tena? Mona Lisa nawe mbona unaanza kunifanya mimi hata sikuelewi? Acha basi kuletea maringo nawe. Kwani nini tena? Kwani kuna issue nyingine? Yaani shoga yangu hii Three Sister nadhani ishakufa hivi. Yaani sijui kama utabaki mwenyewe, sijui ndio utakuwa one sister au utakuwaje kwaje. Mimi hata sielewi. Mimi mwezi na mimi mwezi ujao bwana nimeshapata mchumba hivi. Mwezi ujao naolewa. Yaani hapa ndo nimebaki kuduaa hapa na kuangalia vizuri, sielewi hata unaamua nini wewe mwenyewe.
God have mercy upon us.
Mimi hata hivyo ukiamua na wewe kuni block, haya ni block. Maana mimi Aisha ameshasema hata tukiblock poa tu. Sasa wewe na wewe angalia usawa wako. Si unafanyeje fanyeje? Maana si ushampiga chini Kimaro. Aha, mimi sielewi.
God have mercy upon us.
I'm very stupid. I'm very foolish.